Yes, na imani umeshinda vyema mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Tunakunyambulia huko, tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Jioni hii hapa leo mpenzi mtazamaji, tuanzie kule Italia ambapo tunaambiwa kwamba mkutano wa kilele wa G7 umefunguliwa nchini Italia. Italia ni mwenyeji wa mkutano wa kilele wa G7 kutoka siku ya leo Alhamisi hadi Jumamosi tarehe 15 huko Boglazi karibu na Bari huko kusini mashariki mwa nchi hiyo. Katika orodha ya kundi hilo la nchi saba zilizostawi kidemokrasia duniani, wanasema mivutano ya kimataifa kuhusu Ukraini pamoja na Gaza itachukua nafasi kubwa. Italia ni mwenyeji wa mkutano wa kilele wa G7 kutoka siku ya leo Alhamisi hadi siku ya Jumamosi tarehe 15 huko mashariki mwa Italia, ambako katika orodha ya kundi hili la nchi saba zilizostawi kidemokrasia duniani, mivutano ya kimataifa kuhusu Ukraini pamoja na Gaza zitachukua nafasi kubwa. Pia kutajadiliwa uhusiano na China, mapambano dhidi ya ongezeko la joto duniani pamoja na madeni ya nchi zinazoendelea. Ukiwa umetawaliwa na mivutano ya kijiografia pamoja na kisiasa, hatimaye anakuambia mkutano wa kilele wa G7 umefunguliwa nchini Italia. Mkutano wa kilele wa G7 unafanyika huko kusini mwa Italia, mbali na nchi za kihistoria kama Marekani pamoja na Japani, Ujerumani, Ufaransa, Italia, Kanada pamoja na Uingereza. Viongozi wa Ukraini, India, Brazili, Algeria, Kenya na hata Papa Francis amealikwa kwenye mkutano huo. Wakati kiongozi wa kanisa Katoliki atakuwa ni mara yake ya kwanza kushiriki mkutano huo wa G7. Papa Francis atakuwa na mikutano kadhaa katika nchi mbili akikusudia kuzungumza juu ya hatari ya akili ya bandia isiyodhibitiwa. Hii ni pamoja na wito wa amani wakati nchi zitakuwa katika majadiliano kamili juu ya kutafuta suluhu huko Gaza. Mbali na Mashariki ya Kati, suala jingine ni Rais Zelensky atakuja akiwa na matumaini ya kusikia habari njema kwa sababu viongozi hao wa G7 wamekubali kutumia mali ya Urusi walioizuia kuisaidia kifedha Ukraini na juhudi zake za kivita. Kwa miezi kadhaa sasa, viongozi wa nchi za Magharibi wamegawanyika juu ya jinsi ya utoaji na ufikiaji wa Kiev kwa sehemu ya faida inayotokana na mali ya Urusi iliyozuiliwa kwa miaka miwili. Kwa jumla, dola bilioni 300 kutoka katika benki ya Urusi zimezuiliwa kote ulimwenguni. Baadhi ya nchi kama vile Ujerumani na hata Ufaransa pamoja na Italia zina wasiwasi juu ya matokeo ya kisheria au hata utatuzi wa soko la Ulaya katika tukio la kunyakua moja kwa moja fedha hizo. Akihojiwa wiki iliyopita nchini Ufaransa, Rais wa Marekani Joe Biden alihakikisha kwamba amepata suluhu. Pendekezo la Marekani linajumuisha, anakuambia yenyewe kutoa mkopo wa dola bilioni 50 kwa Kiev kufikia mwisho wa mwaka ambao utalipwa kwa kutumia faida inayotokana na mali ya Urusi barani Ulaya. Dola bilioni 50 zitaihakikishia Kiev ufadhili wa juhudi zake za kivita kwa mwaka wa 2025. Hii ni pamoja na kile ambacho tayari kipo katika ngazi za Ulaya, kituo cha amani cha Ulaya na euro karibia bilioni 11 zake mara tu makubaliano yakifikiwa kati ya wakuu hao wa nchi. Wanasema mbinu za kiutendaji za mkopo huu wa dola bilioni 50 bado hazijaonekana. Hii itakuwa ni kazi ya mawaziri wa fedha wa G7, kinabainisha chanzo hicho katika ikulu hiyo. Na tukitoka huko nchini Italia, mpenzi mtazamaji, tuende tukaangalia taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba idadi ya vifo vya wahamiaji wanaojaribu kuvuka kwenda Hispania imeongezeka. Kulingana na shirika lisilo la kiserikali, wanasema zaidi ya wahamiaji karibia 5,000 wamefariki wakijaribu kuingia nchini Spain, hasa kupitia katika bahari ya Atlantiki wakati wa miezi mitano ya kwanza ya mwaka, sawa na vifo takriban 33 kwa siku. Kwa usahili, zaidi ya watu karibia 5,054 walikufa kati ya Januari 1 na Mei 31, wakiwemo wanawake 154 na watoto 50. Idadi kubwa ya vifo karibia 4,808 imeripotiwa kwenye njia ya kuelekea visiwa vya Kanari katika eneo la Atlantiki.
Wanasema sio takwimu za kawaida na zinatisha. Hayo ni maneno ya Helena Maleno, mwanzilishi wa shirika lisilo la kiserikali la Caminando. Wanasema shirika hilo limekuwa likionya kwa miaka mingi kuhusu hali inayozidi kuwa mbaya. Mnamo mwaka wa 2023 kulikuwa na jumla ya vifo karibia 6618 vinavyohusishwa na matukio ya kuzama kwa boti kati ya wahamiaji wanaojaribu kufika pwani ya Spain. Hata hivyo, mwaka huu ndani ya miezi 6 tu vifo zaidi ya 5,000 vimeripotiwa, jambo ambalo anakwambia linapendekeza rekodi mbaya mwishoni mwa mwaka huu. Wanasema vifo hivi vimejikita zaidi kwenye njia ya Atlantic kati ya pwani ya magharibi ya Afrika pamoja na visiwa vya Spain vya Kanari, kwa sababu njia ya Mediterania kutoka Morocco au Algeria inadhibitiwa kwa karibu na vikosi anakuambia vya walinzi wa raia. Hii anakuambia si hali ya kawaida kwa njia zinazoondoa kutoka kusini mwa Morocco, Mauritania pamoja na Senegali. Kwa upande mwingine, kupanda boti kwa umbali ambao unaweza kuwa karibu kilomita 1500 na mbele ya kimondo cha bahari yenye nguvu ni hatari sana, hali ambayo inaeleza idadi kubwa ya vifo baharini. Hali itazidi kuwa mbaya zaidi ikiwa idadi ya wahamiaji itaendelea kuongezeka. Wahamiaji zaidi ya 20,854 walioorodheshwa waliwasili mwishoni mwa mwezi Mei 2024 nchini Spain, ikilinganishwa na watu 8,812 kwa kipindi kama hiki cha mwaka jana. Na tukitoka huko, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende China, ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo ya China imesema iko tayari kulipiza kisasi dhidi ya vitisho vya EU vya kutoza ushuru magari yake ya umeme. Wanasema nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya zimekubali kutoza ushuru mpya wa magari ya umeme ya China ili kujaribu kuzuia kuwasili kwa gari hizo kwa wingi sokoni. Hata hivyo, Beijing imekasirishwa na hatua hiyo na kukosoa vikali tangazo hilo tangu siku ya Jumatano jioni. Siku ya jana pia, Beijing pia imetangaza kupitia msemaji wake katika Wizara ya Biashara kwamba inahifadhi haki ya kuwasilisha malalamiko kwa WTO na kuchukua hatua zote zinazohitajika ili kutetea kwa udhabiti haki na maslahi ya kampuni ya China. Na tukitoka China, mpenzi mtazamaji, twende Marekani ambapo tunaambiwa kwamba Marekani imesema kwamba itaipa Ukraini mitambo zaidi ya kudungua makombora angani. Marekani itatumia mitambo zaidi ya kudungua makombora ya ulinzi wa anga kwenda nchini Ukraini hivi karibuni, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya nchini humo vikinukuu chanzo cha kijeshi kutoka Washington. Tangazo hilo kwa kutumwa kwa vifaa hivyo vya kisasa kwenda Kyiv linakuja wakati huu ambapo rais wa Ukraine Zelensky akitoa wito kwa mataifa washiriki wake kuisaidia nchi yake pamoja na vifaa hivyo zaidi vya ulinzi wa anga. Zelensky amekuwa akitaka kuimarisha zaidi ulinzi wa anga wa nchi hiyo, haswa katika mji wa Kharkiv mashariki mwa Ukraine, ambapo wanajeshi wa Urusi wameripotiwa kuzidisha kasi ya mashambulio katika siku za hivi karibuni. Kwa mujibu wa gazeti la The New York Times, wanasema mitambo hiyo ya ulinzi wa anga kwa sasa ipo nchini Poland kuelekea nchini Ukraine. Wanasema hadi tunachapisha taarifa hii, Pentagoni haikuwa imezungumzia suala hilo. Hii itakuwa ni mara ya pili kwa Washington kuipa nchi ya Ukraine mitambo hiyo muhimu ya ulinzi wa angani. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na moja kwa moja unapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Turudi katika bara letu la Afrika, twende moja kwa moja mpaka Rwanda ambapo tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo Kagame amefanya mabadiliko katika serikali mwezi mmoja tu kabla ya uchaguzi wa urais. Mwezi mmoja kabla ya uchaguzi wa urais, mkuu wa nchi ya Rwanda Paul Kagame amefanya mabadiliko katika serikali yake, haswa katika mambo ya kigeni, fedha pamoja na mambo ya ndani, na kumteua mkuu mpya wa upelelezi wa kijeshi kulingana na taarifa katika vyombo vya habari iliyochapishwa siku ya leo.
Wanasema Paul Kagame mwenye umri wa miaka 66 ni mgombea na anayepewa nafasi kubwa ya kushinda katika uchaguzi huo. Bwana Kagame alichaguliwa tena mwaka wa 2003 mpaka 2010 na 2017 kila mara kwa zaidi ya asilimia 90 ya kura. Alama yake imefikia asilimia 98.63 ya miaka 7 iliyopita wakati wa uchaguzi uliogubikwa kulingana na mashirika ya haki za kibinadamu na wizi wa kura pamoja na vitisho kwa wapiga kura. Mwezi mmoja kabla ya uchaguzi wa urais na wabunge wa Julai 15, Bwana Kagame amefanya mabadiliko ya mawaziri kulingana na taarifa katika vyombo vya habari kutoka kwa Waziri Mkuu Elodie. Vincent Biruta anachukua nafasi ya waziri wa mambo ya ndani na Olivier, balozi wa zamani wa Rwanda nchini Uholanzi, anachukua nafasi yake kama waziri wa mambo ya nje. Marekebisho pia yamefanyika kwa Wizara ya Fedha pamoja na Mazingira. Paul Kagame pia amemteua Ainamare kama ni mkuu wa idara ya ujasusi na usalama, nakwambia huduma ya kijasusi na kijeshi, ikiwa ni mara ya kwanza raia kushiriki katika nafasi hiyo, akipewa sifa ya maendeleo ya kuvutia ya Rwanda bila kumwaga damu baada ya mauaji ya halaiki. Paul Kagame anashutumiwa mara kwa mara kukandamiza uhuru wa kujieleza na kukandamiza upinzani wote, kulingana na orodha ya muda yaliyochapishwa Juni 6 na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Wagombea wawili waliidhinishwa kuchuana na Bwana Kagame. Mpenzi mtazamaji, na tukamalize na taarifa hii ya michezo na burudani, ambapo tunaambiwa kwamba maamuzi ya VAR kufafanua kwa mashabiki katika Euro 2024. Maamuzi ya marefa ya wasaidizi wa video au VAR yataonyeshwa kwa upana zaidi katika mashindano ya kandanda ya ubingwa ya Ulaya ya Euro 2024 ili kutoa uwazi zaidi kwa mashabiki pamoja na vyombo vya habari. Maelezo ya kiufundi pamoja na maamuzi yanayofanywa nje ya uwanja yataonyeshwa kwenye skrini kubwa ndani ya viwanja na yatatolewa na kampuni zinazorusha matangazo moja kwa moja ili kuelewa haraka sababu na mantiki inayozingatiwa katika kila uamuzi. Kwa mfano, baada ya kuonyeshwa kuwa penalti iliyotolewa, anakuambia kwa kuunawa mpira, anasema maelezo yataonyesha ni mchezaji yupi, mkono upi na kwa nini alikuwa ni mchezaji huyo kuna halalisha kutolewa penalti hiyo. Mabadiliko hayo ya kuwepo mchakato wa uwazi zaidi yaliainishwa jana mjini Munich pamoja na meneja mkurugenzi wa marefa wa UEFA Robert Rossetti. Michuano hiyo ya Euro 2024 inang'oa nanga kesho jioni hapo Jerumani kwa mechi ya kundi A kati ya wenyeji Ujerumani pamoja na Scotland. Na hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo yetu haya hapa ya jioni. Kumbuka matangazo haya tulikuwa tunachambua moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na ulikuwa unapata moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakie jioni njema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.